Na wakazi wa mtaa wa Kariobangi huko Mwatate kaunti ya Taita Taveta wameachwa katika njia panda huku wanakadiria hasara baada ya mwekezaji wa kibinafsi kubomoa makazi yao. Wakazi wakisema kwamba ardhi ambayo wameishi kwa miaka mingi ni ya serikali ya kaunti na wala sio ya mwekezaji, na hatua ya kubomoa nyumba zao imewapata ghafla. Aidha, wanalaumu viongozi wa kisiasa kaunti hiyo kwa kukosa kutafuta suluhu ya kudumu kuhusu matatizo ya ardhi na kwamba ardhi hiyo ilikuwa ya manispaa ya Mwatate.
Haki itendeke, maana tumeharibiwa mali yetu hapa, tumekuwa tukilipa biashara zenye hapa, tunakatia leseni, tunalipa kila kitu tunaambiwa, lakini hatujaambiwa chochote ati kuko hivi ama wala vile. Naomba ikiwezekana tuje tufidiwe, tupewe haki yetu ipatikane, sisi kama wanasoko wenye ambao tulikuwa hapa, na si mmoja wala ni wawili, ni wengi.
Hili soko nimelelewa hapa na mama yangu akifanya akiwa kama mchuuzi kwenye soko hili mpaka nikapata ufahamu wa kuweza kujitafutia pesa zangu mwenyewe. Sasa hivi tunaambiwa kwamba ni soko la ni plot ya mtu binafsi, ambapo ilikuwa kama ni nino ni yake yenyewe, pawe na public participation kwamba wananchi tunawatangazia hii sasa ni mali ya mtu, ama tunawatangazia yule ambaye ana pesa za kununua hapa aje anunue. Hatukutangazia hilo.
Mimi nimezaliwa hapa, nimekulia hapa. Mimi nina wajukuu, nina vitukuu. Mimi asubuhi nimerauka nikaenda kwa Mheshimiwa Mwadime nikamwambia, mbona huji hapa kukaa na wananchi kujua vile matatizo yetu tumepata hapa. Mimi nimeguswa pale kidogo hadi naambiwa nitawekewa fence. Fence mimi nitapitia wapi? Nitapitia juu ya mabati. Mbunge uko wapi? Nani MCA uko wapi? Aika uko wapi? Senator uko wapi?
Na mtazamaji wa